Kufuatia janga lililotokea katika wilaya ya Hanang, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amefika katika halmashauri hiyo na kufanya kikao katika ukumbi wa halmashauri na kukutana na viongozi wa ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya mkoa katika eneo hilo. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ameshukuru kamati za maafa katika mkoa huo pamoja na wilaya ambazo zimesimama kidete na kuanza shughuli za uokoaji ili kuhakikisha zinanusuru watu katika maeneo hayo. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema timu za madaktari bingwa kutoka katika mikoa ya Dodoma, Singida pamoja na Arusha iko katika eneo Manyara kuhakikisha waendelea kutoa huduma stahiki kwa majeruhi ambao wanahitaji huduma. Wakati huo, katibu wa BAKWATA katika mkoa wa Singida naye akatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameondokewa na ndugu zao.
Burhani Mohamed Amri Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Nasema kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Singida na Waislamu wote kwa ujumla mkoa wa Singida, natoa salamu za pole kwa ndugu zetu wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang, katika mafuriko yaliyotokea. Tunawapa pole ndugu zetu waliopata ajali hiyo, wanafamilia ya wapendwa wao waliotangulia mbele ya haki. Tunasema Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na awape nguvu na subira katika msiba huu mkubwa. Na huu msiba kwa kweli, au katika janga hili, ni sio la watu wa Manyara, ni la watu wa Tanzania wote kwa ujumla, na sisi tunaungana na Watanzania wote kutoa pole katika janga hili lililotokea. Lakini tunatoa pole pia na tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu wale ambao ni majeruhi. Mwenyezi Mungu awape nafuu, wapone haraka ili warudi katika kufanya shughuli zao za ujenzi wa taifa. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Lakini pia kwa sababu wakati huu ni wakati wa masika, kwa maana ni wakati wa mvua, tunaomba wao watu wawe na tahadhari. Maana kuna tahadhari, kuna jambo kama hili lililotokea, ili haliwezi kusemekana kama kwamba ni tahadhari, kwa sababu mafuriko yanashtukiza, ila tu wawe na tahadhari katika kuweka miundombinu ikae sawasawa. Miundombinu, kuna sehemu ya kuweka kwa mfano mifereji, na kuwa na tahadhari tu kwenye nyumba zile ambao ziko kwenye mabonde, kwenye nini. Na wakati wa mvua sisi binadamu tujue kwamba kuna mafuriko, ili watu wawe na tahadhari, wasijenge kwenye mabonde, watoke, na siku zote wasijenge kwenye mabonde. Maana binadamu sisi ukiona mvua imepita anasema narudi. Usirudi, kuwa na tahadhari, hama ile sehemu ili ubaki, kama kulima ulime kwenye sehemu, lakini uwe uko umejiweka tayari kutoka sehemu ile ambao unajua hii baadaye italeta madhara. Lakini pia tunaipongeza serikali kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuma watu ambao wanashughulika na kuokoa uokozi, wameshakwenda Manyara, wako tayari wanasaidia kuokoa. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuwa tayari kusaidiana katika mambo ambao ya mazito kama haya. Hili sisi kama BAKWATA tulishalipokea na ile kwenye nyumba za ibada, sababu nyumba za ibada ziko nyingi, tumelitolea ufafanuzi na tunatoa semina elekezi kwa maimamu, kwa sababu kama katibu au kama shekhe hawezi kuzunguka mkoa mzima wa Singida.
Wananchi wanaendelea na jitihada za kufanya uokozi.
Ile ni kazi ya maimamu misikitini, wakishaswali wanatoa maelekezi jinsi tulivyoelekeza kwamba watu wajitahidi kuweka mazingira mazuri katika sehemu ambazo Zinaweza zikaleta madhara, ili watu wajenge sehemu zingine ambao, kwa mfano ukichukulia kama hapa Kindai, mwaka juzi maji yalijaa zikaingia mpaka kwenye nyumba za watu wakabomoa, lakini toka siku ile hawakurudi wale pale. Ina maana semina elekezi ilielekeza kwamba wasirudi. Kwa hiyo wamejenga kwenye sehemu ambazo ziko kwenye muinuko. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kuwaelimisha waumini ili wawe na tahadhari na kuweka mazingira mazuri katika sehemu ambazo zina mafuriko.